Ukiona kama kamama hakieleweki ndi, kanakuwa kanaenda hospitali kliniki, kanarudi nyumbani kliniki nyumbani. Kamebeba mzigo wake, hakana kwa kwenda. Kapo tu kanamtukuza Yesu. Baba asante. Asante kwa zawadi hii. Zawadi hii. Hakaendi kokote. Ni hospital anamwambia mtoto yuko sawa. Baba. Kwa zawadi hii hana kwa kwenda. Nani anashughulika mtu kabeba zawadi? Nani atashughulika naye? Ni wa kwako tu. Ana deriva, anabaki tu zawadi hii, nyonya hii. Nani anashughulika na mtu nyonya nyonya? Unaona katoto kamekuwa kameanza kukimbia kimbia za huyu, nga. Hey, baba, zawadi nyingine, zawadi nyingine. Kwa ana kwa kwenda. Anadhibitika. Lakini mwanaume hana zawadi hii, hana nyonya. Ndio maana anashughulika nao. Wamama, mkiona nashughulika na waume zenu, sio kwamba siwapendi. Si mimi mwenyewe ni mwanaume pia. Msinisahau pia. Ni miongoni mwa hao hao. Kwa lazima siku moja nikawaambia mbinu, unaweza kumdhibiti mke wako kwa kumfungulia duka, shop. Asubuhi unapeleka ile shop, anakaa mle kutaja bei tu. 500, 1000, 200. Hii ya Dubai, hii ya Tanzania, ya TZ, hii. Anataja taja bei, jioni unaenda unamchukua unapeleka ndani, anapikia watoto wake. Hana kwa kwenda. Wamama hawana mambo mengi. Akikaa dukani, akitaka kutoka natoka hapo upenuni anaota jua. Kasema kiingia naingia naye. Akitoka natoka naye. Hawana kwa kwenda. Lakini mfungulie shop mwanaume.